Ni kazi.
So that video wewe na Irene Uwoya, maadili yanasema zile video haziruhusiwi, lakini inaonyesha nyinyi mna kiss kwenye ile video. Ilikuwa ni movie, ilikuwa ni nini?
Ya, ile ni movie na tumeshuti 2017 au 16.
Why the video is trending right now?
No, si unajua watu wanahifadhi video na video ilishaachiwa. Kuna promotion ya ile filamu inaitwa Bei Kali.
Mm, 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 mm,
Tumeshiriki wasanii wengi, kuna Hemedi mule, kuna Rado na producer anaitwa Rado. Yule Maduhu ndo alikuwa producer ile project.
mm.
Nakumbuka nilifanya kipindi nipo Nairobi na project kule. Kwa nilikuja tu Bongo tukazindua ile filamu na Mlimani City.
Okay.
Baada ya hapo nikasepa.
Mm.
Sasa unajua juzi tena watu wamefufua ma TBT ma wapi ma.
Hivi kwa nini watu wanafufua fufua vitu?
So ikawa hivyo lakini
Vitu vya mwaka 2021 wanafufua mwaka elfu mbili sijui na ngapi huko.
I don't know.
Hey, what is wrong?
Lakini imeletea shida, mahusiano yangu yamekufa kupitia ile video.
Kwa ile video
Umeachwa.
Yes, serious kabisa, yani serious kabisa.
imesababisha umeachwa,
Yani so utani serious ile kinoma noma yani.
Kwa umeachwa.
yani ilikuwaje?
Sasa imepostiwa.
Watu we.
Mama kaona.
Sasa ungemwambia kuigiza.
Asa na mimi sasa sijui kusherehekea na mimi nikachukua TBT ni post
Eh.
Mambo yameharibika.
diva. Nimeachwa.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa bana tafanyaje? Kwa tuna
Na uliongea na Irene Uwoya about it kwamba nimeachwa kwa ajili yako.
wewe hana shida, kwani wewe ana shida gani?
Mm.
Wewe alishaigiza akalipwa na maisha kaendelea.
Yeah.
So nilikuta tumefua kwa post post, unajua ukisha watu wana post na kutag.
Okay.
Naona okay, kwa TBT leo acha na mimi nikumbushie
Mm.
Yeah.
Yeah.
kabla kitu kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, lakini maisha yanatakiwa yaendelee.
So you're single right now.
Yeah, mimi nipo single.
Damn.
Nitafanyaje sasa?
Damn.
Sasa unajua lakini hata naikuja kwa sasa awe muelewa kutokana na kazi zetu ambazo zipo.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa umeona binti, mimi naangalia Netflix binti yote, watu wana kiss.
Kweli. Mm.
Ni vitu ambavyo vipo kwa kawaida.
Yeah, normal.
Yes. Not deep,
Yeah.
Yeah.
isiwe deep tu, lakini kissing kwenye maisha ya kawaida ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo
Mm. And watu wenye wapenzi
Mm?
angalia hawa wengine hawa.
wanafanya hivyo, why not?
Kwa sababu hivi kama tunataka kutengeneza uhalisia kwenye filamu zetu, kissing iwe kitu cha kawaida lakini isiwe deep.
Mm. Mm. Iwe fulani hivi amazing.
Umeelewa? Fulani ambao hawa ni wapenzi, huyu anampokea mpenzi wake kutoka kazini.
Yeah.
Kuna vitu vingi wanatulimiti mpaka tunaona filamu zinakosa uhalisia.
Ili tupate uhalisia. Yeah.
Mm.
Umeelewa vizuri? Huko Netflix tunaangalia.
Mm. Mm.
Lakini pia si waigizaji wa Kitanzania wa kiume tuna wakati mgumu kupata wanawake ambao wanatuelewa.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Hata kuwa mtangazaji tu hivi ukimposti mtu kidogo watu
Yes. Sasa kidogo wewe. Yeah, sasa kidogo kuposti.
Trouble.
wananuna nataka
Sasa sisi tuna kisi.
Yeah.
kufa.
Kuna scene tunakaa na boxer, yeye anakaa na dress.
Yeah.
Eh.
Yeah. Kuna scene nimefumaniwa, sisi kufumaniwa na jeans. Kufumaniwa lazima utoke na boxer.
Eh.
It's true.
Kwa hiyo wanawaambia mvae jeans kwenye kufumaniwa.
Sasa no, sasa inatulazimu kuna baadhi ya scene, yani hatuambiwi lakini tunazicheat kwa njia nyingine.
Jamani.
Unajiongeza, yeah.
Lakini hivi kuna movie inaitwa Diversion of Love.
Mm.
Alicheza Wasiwasi Mwabulambo, alitolewa na panga na boxer barabarani.
Mm. Wasiwasi.
So sisi sasa hivi tulipofikia tukiwa nao serikali watuelewe kwenye hilo.
Hasa sio serikali hasa ni ile bodi ya filamu.
Diva bodi ya filamu. Yes, ni ndo government yenyewe hiyo, upande wa
Bodi ya filamu, yeah.
Oh,
Yeah.
yes, bodi ya filamu ya government.
okay. Na mliwahi kuongea nao kwamba
Wanaelewa hilo, lakini ndio si unajua serikali yetu.
lakini miaka si kuna age restriction now?
Tunafanya kazi. Ipo hiyo, lakini ukipeleka pale inaweza katiwa X na filamu isitoke.
Eh.
So
Really?
Yeah.
kuna kwa sababu kama ina mna kesi unafanya kaguliwa.
Sinakaguliwa. Mm.
Lakini point kubwa naamini kabisa kwa sababu tuna waziri wetu mpya Mheshimiwa Mchengerwa, atakaa na viongozi ambao wapo, vitu vingi vitakuwa vyepesi na mambo yataenda vizuri.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini tuwafahamu mimi niko single, lakini anayekuja kwenye maisha yangu afahamu kuwa mimi nafanya kazi hiyo.
Mm. Mm.
Tusielekeane limitation kwa sababu mimi career nimeipatia tabu Diva.
Mm.
Unaelewa, long time. Mpaka kufikia hapa sio kazi ndogo. Kwa hiyo kama nimepata nafasi hiyo, amekuja tena mtu anakuambia hizi zitokee. Kwa hiyo Diva atanipa project ya washikaji zake wa Ulaya. Umesikia hapa Diva anasema na wazungu.
Mm.
Duma watu wamekolewa washikaji zangu. Kuna deal huko. Lakini kuna kisses.
Eh.
Mwangalie mwangu baby, kuna kiss huko. Usiende, usiende. Mimi si nitakuacha tu.
Eti kweli
Mimi
Yeah, of course.
lakini kweli.
nakuacha Diva.
Sababu this is about your career.
Yaani Diva itokee mchongo wewe si mke wangu.
Yeah.
Yaani mimi sina kupiga mchongo kwa sababu yako wewe.
Mm.
Nakuacha.
Kila kazi na ugumu wake.
Lovey dovey.